Mimi ni nani? Yesu wangu, mimi ni nani? Mimi ni nani? Mungu wangu, mimi ni nani? Mimi ni nani? Yesu wangu, mimi ni nani? Umenipa upendeleo Baba, mimi ni nani? Umenipa upendeleo Baba, mimi ni nani? Kati ya wale wengi walikuwa wakiomba, mimi ni nani? Umenikumbuka Baba. Kati ya wale wengi walikuwa wakiomba, mimi ni nani? Umejibu maombi yangu. Wengi waliomba uzima, umenipa mimi Baba. Mimi ni nani? Ni wengi waliomba kuishi, hata sasa hawapo tena. Mimi ni nani? Ni wengi waliomba amani, ndoa zao kila siku vita. Mimi ni nani? Ni wengi waliomba watoto, kila siku wanalia. Mimi ni nani? Wengine wanalia Baba, wanahitaji uponyaji, Baba wakumbuke. Wengine wanalia Baba, wapi wapate furaha, Yesu wakumbuke. Wengine wanalia Baba, wanahitaji watoto, Yesu wakumbuke. Wengine wanalia Baba, wanahitaji amani, Yesu sinyamaze. Oh.
Mimi ni nani? Mimi ni nani?
Mimi ni nani Baba?
Mimi ni nani?
Oh, umenipendelea, umenipendelea, umenipendelea Yawe.
E Baba. Mimi ni nani? Mimi ni nani? Mimi ni nani? E Baba.
Na wengine wanalia Baba, mimi umenipa amani Jehova.
Mimi ni nani? Mimi ni nani? Mimi ni nani?
Oh, umenipa mke mwema, umenipa watoto, umenipa afya njema Baba.
E Baba. Mimi ni nani? Mimi ni nani? Mimi ni nani? E Baba.
Oh.
Moyo wangu acha nikushukuru.
Tunafurahi siku ya leo kuwa katika boma hili, sijawahi kuwa hapa tena. Namshukuru Mungu kwa sababu ya Mama Harriet vile amesema kufanya kazi na kustaafu ina ugharimu mkono wa Mungu. Kwa hivyo tumekuja kushukuru pamoja na yeye na familia yake, tukisema tunawapenda sana.
Kwa majina naitwa Jonathan Bwire Namuleke, mimi ndio baba ya Emily.
Emily kama mimi nakutana na yeye mahali popote anasemanga tu baba. Hiyo si ni heshima. Nebere makonge mwikhala khuba nikakhusoma barambu lekha balekherawo khandi khutsile nende programu yindi.
Mahali hapa nashukuru kwa kushukuru. Nashukuru kuja mahali hapa maana nimekaribishwa. Wacha nimuite ni dada yangu na ndugu yangu, maana wote tumeokoka. Hakuna cha shemeji, hakuna cha mother in law. Praise God. Kwa hivyo nashukuru sana na mbarikiwe.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe tena. Mimi naitwa Margaret Jeru. Na bwana yangu alikuwa anaitwa Wilson Mwaura, lakini aliaga akaenda mbinguni. Ndugu yangu Mulongo na dada yangu Emily, hawa nawaita mama na huyu namuita baba. Bwana asifiwe. Kwa sababu vile tunaenda hakujulikani ni namna gani. Sababu mimi nikitaka kwenda kwangu nyumbani Kirinyaga, Mulongo anajitoa, ananipeleka. Kukiwa na shida huko tunaenda na Mulongo na Emily. Sio ni upendo? Hiyo ni upendo. Mungu alisema mkiwa wangu muwe na upendo. Sina nguvu hata miguu, siwezi kutembea mzuri, lakini asubuhi moja Mulongo akanipigia simu akaniambia natakikana nini Busia. Watoto wangu wakaniuliza utaenda na wewe mgonjwa? Nikaambia nitaenda, lazima nipige kwa Mulongo na Emily. Si wameenda sasa, nitawaonea wapi?
Bado wako wanaishi.
Wako hapa sasa. Watoto wangu wananiuliza, ungetuambia tungeenda kuaga Emily na Mulongo, lakini masiku ilikuwa magumu. Mungu ambariki mkiwa hapa na hiyo upendo yenu itimie.
Furaha yangu ni moja. Amongst all the people are here, nafikiri wengine kuna waliona ama walisikia ya kwamba abantu batsangali khulwana amabwi. Kunayo ambaye alienda mabwi ya kumenyana wrestling, na kama mmeenda kumenyana mnategemea kutoka huko na shangwe, yaani kijana wenu ameangusha, mtamuwekelea vitu kama zamani ilikuwa anaweka vyuma ushanga, wanakuweka wanaweka, sababu wewe umefanya vizuri na umewaletea degree kwa area yenu. Sasa mimi nimeshukuru tu ya kwamba ni furaha Mungu kutupa sisi kijana kama huyu kwenda mpaka Nairobi, amekaa huko miaka hiyo, huko huko ndiye amerudi tena akakuta mama na vile, wakaanza kukaa pamoja, wakaanza kujenga boma kama hiyo, wakaanza kuleta sasa furaha. Wengi wa watu wamefurahia kuja kwake na kwenda, alienda tu peke yake. Sasa nimempigia Mungu, mimi Bwana ni mwokozi wa roho yangu, kijana yangu huyu. Lakini nimeshukuru Mungu ameniweka mpaka nimeanza mwaka mpya. Nashukuru Mungu akusaidie.
Na Emily amekuwa mkarimu katika maisha yake, wote wawili na Mulongo. Tumefanya kazi nyingi ambayo tuwezi sema hapa. Kazi ni nyingi na hawa wapendwa wamefanya kazi na tumefanya kazi hata tulipotoka Nairobi. Mimi sasa niko kule Funyula, natoka Jitiko na Liana Mboboto. Nashukuru kwa sababu kazi ile wamefanya, tumefanya pamoja. Hata Emily anapokuwa Nairobi, kukiwa na matanga hata South Nyanza wanakuja, tunaenda pamoja. Mungu aendelee kuwasimamisha na msimamishe St. Thomas.
Bwana Yesu asifiwe. Mi nashukuru Mungu kwa maana mahali tumetoka na ndugu Hezron na Emily ni mbali tukiwa St. Thomas, lakini tunaendelea tu kushukuru Mungu kwa maana yeye ni mwaminifu na hakuna mwenye anaweza kutendea vile Mungu anatenda. Bado tunaishi na bado tunatumikia Mungu. Mimi natoka Samia, majina yangu ni Velma Omodo.
Na familia Mulongo na Emily na wageni ambao watu wamefika. Kwa majina ni Eli Lumondo, Kristo ni Bwana. Mulongo tulianza kusoma kazi ya urelida na tukawekewa mkono siku moja na yeye, Na hata tulipokuwa tumemaliza kuwekewa mikono, walikuwa wametaka niende kwao kwa ajili ya celebration, kwa sababu tulipowekewa mkono mke wangu alikuwa ameenda Kampala kuhudhuria graduation ya mtoto wetu. Nasema Mungu ni mwema, kwa maana nikiona Jared, nikiona Aderi, naona St. Thomas. Bwana abariki sana.
Mengine amesema, sitaki kurudia. Mzee Mulongo na wengineo tulipigania sana kanisa ya Kenya ya St. Thomas. Tulipigania mno, tukulala na huyu mama ako hapa, huyu hatukulala tukitafuta hiyo plot. Bwana asifiwe, kwa sababu tuliweza kupata hiyo plot. Na sasa tukiona watu wanahudumia pale, sisi tukushukuru Mungu kwa kazi ambayo tulifanya.
Yeye ndiye alikuwa mwalimu wetu na ameendelea kufanya kazi hiyo. Hiyo ndio jambo nilikuwa nataka kusema. Wapendwa, msiwache Hezron. Ana matunda mazuri, ana kitu ndani yake. Na hata walimu wa kanisa mjitoe ili muweze kufundishwa tii na Mulongo. Na mtabarikiwa na mtafaidika katika kazi yenu. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe tena. Mimi kwa majina ni Jennifer Auma. Oh, mimi ndio mzazi wa Hezron, mtinda mimba wa mama, na mimi ni mtinda mimba na ako mjomba yake naye ako.
Siesi meda khukalusia Nyasaye mborio wakharwakho inyanga ino, inyanga yobusangafu khubera dodo ne sindu silayi muno abana bao nibakhatsia khuyima mana bakalukhe obanyole nibali balamu, bakalukhe nibali balamu, khukalusia Nyasaye mborio.
Ndi ano ndibira Nyasaye mbario muno.
Shukuru Mungu sana
Khubera miaka kye akhakholerwa nachendanga nakalukhana lakhabere Nyasaye nga yakhamukalila olukano lwa Yesu akalukhe ta.
miaka yote Emily ametembea,
Ne khandi niwaikhabi bulia umuritsanga Nyasaye abola mulamurusinja ne khandi limukalusia. Nyasaye ali okhuli khukhola malayi, ali okhwesya obulamu akhumete okhulinda nalubekho.
ati atembee na wewe
Nulia khuli basangafu sana khushira. Ese nga ndi ndisanga nyina mwana, buli ingubo ndafwala, esukari ndanywa, sindu buli sindu ndalia.
kila wakati. Umefalishwa sana na Emily na kina Mrongo,
Siumao syangosanga niyetsere.
umekula kila kitu kutoka nyumba hii.
Omanyire ne baikhabi bali omwana abo yakhakhera mana yakhureranga sindu kata ingubo niwefwala. Baliwo sa bebula omundu alala nakhulola nakhulola sa nga sitsikhi syemawe.
Wachache walio na baraka wanaoletewa vitu na dada zake.
Kho ese kalusia Nyasaye mbario muno khumukalusia omulamu, obulamu muchaka obulamu Nyasaye nga yakhweresia bulia.
Asante kwa Mungu kuwarudishia uzima.
Milimo cha Nyasaye chili nende inganga bandu ba Nyasaye.
Sisi tulienda shule ambayo inaitwa Buhala na huyu ndugu yangu, na hiyo ilikuwa tulimaliza hiyo nafikiria hii miaka ya 70s. Sasa kutoka huko tukakutana Nairobi, tumeenda kutafuta nini? Tukiwa huko Nairobi tukapatana. Mungu kumbe alikuwa ametayarisha mapema. Mnasikia kitu inaitwa Act of Parliament. Wabunge walienda huko wakatengeneza Act of Parliament ambayo ilisema kwamba Kenya iwe na Kenya Medical Research Institute. Mnasikia hiyo? Wafanyange utafiti ya watu wagonjwa ndio wapatie wao dawa. Na sisi tulikuwa kati ya wao walikuwa mbele. Mungu alitutayarishia tuingie hapo. Nikiwa huko tena nikapata huyo ako huko. Sasa sisi tumekuwa marafiki. Mimi ni mtoto ya sita, hawa ni watoto ya saba. Retire ni kama amesema wewe umefika miaka 60, sasa fanya nini? Rudi nyumbani. Lakini kazi iko huku nyumbani, kazi ambayo ile ambayo wewe unajua, ile ambayo unaitwa hobby. Wasungu wanasema nini? Ile ambayo unaweza fanya, unaamuka asubuhi na mawazo yako iko kwa ile. Kama ile umeanzisha pale chini, muweke bidii. Sawa sawa. Wapendwa, asanteni kuja kushirikiana na hawa wakiambia Mungu asante. Si ni nyinyi washuhuda? Kile kimefunguliwa hapa mbinguni si kimefunguliwa? Nyinyi mko na baraka. God bless you.
Nataka kushukuru kwa sababu ya jamii hii ya Hezron. Tulikutana last 2 years imeisha, na tumekuwa tukisaidiana sana katika maisha. Ushauri sana nimepata kutoka kwao, mizo mingi tumepata kutoka kwao, na nataka kushukuru. Bwana asifiwe. Ndugu yangu tulipokutana for time of 2 years akanialika kule Nairobi, so Nikajua Nairobi kupitia kwao. Hata niliporudi bibi yangu akawa ananiuliza, kwani unatoka wapi? Nikamwambia natoka college. Bwana asifiwe. Maana nilijifunza, nilikuwa naona like ikifika wakati wa kuvua nguo, mwamanya huo ufuye. Nindola msatsa uno abukula ibeseni achaka ufuye. Uka ani mutu msatsa yesi anyala yakhonya mukhasi okhola si. So lano nga ndarula mu college endetsa ingo ninjaka Reverend Hamada ni byumu sana. Lakini sasa nilianza kujikaza. Bibi anaona kidogo akienda kuvua namfuata kidogo kidogo kwa sababu sijazoea, lakini sasa natoka college. Sasa hiyo ilikuwa college mzuri. Sasa siku hizi nimezoea tu, yeye anavuanga mimi na tengeneza na anika. Lakini hawa wapendwa nilijisikia kwamba wanapenda wachungaji. Tulikutana na evangelist pale tukasalamiana. So Mungu awabariki sana.
Sisi tuko hapa na mtoto ambaye sasa ni mmoja wenu. Tuseme asante sana Bwana Mulongo kwa kuorganize sherehe kama hii. Hii ndio real homecoming. Wanasiasa wanatuambia homecoming, hiyo sio homecoming, hiyo vitu vingine tu. Hii ndio homecoming. Wengi wetu wakati kifika retirement, unasikia mzee amekuja nyumbani, mama amebaki town. Ama mama amerudi nyumbani, mzee amebaki town, ametafuta mpango wa kando, akula naye pension. Umeona watu kama hao? Eh? Ama nyinyi hamjui watu kama hao, wako sivyo? Eh? Lakini kwa Bwana Mulongo na mama walikuwa hapa tangu kitambo na wameishi na sisi. Kazi yote wamefanya na sisi. Kwa hivyo tunashukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kuwezesha kutengeneza boma kama hili. Sasa tutaendelea tu kukuja vile tulikuwa tunakuja. And when you retire and you go to church, What is I will you miss? Hey.
Mimi no Mubere. Na Emily alisema kwamba walikuja hapa 1998. Mimi ndio niliwakaribisha hapa kama Mubere, tena kama rafiki. Kuanzia hiyo muda nilinoti vitu viwili kwa hapa. Kimoja ni upendo, cha pili ni amani. Na nina imani ya kwamba wale ambayo wamejaribu kukua na hawa karibu kupitia kwa kanisa ama kazini wamegundua the two factors. Nisema uongo? Watu wa Mungu, upande yangu Mungu alikuwa na sababu ya kuleta hawa wapendwa karibu na mimi. Yale wamenifanyia katika maisha yangu, Mungu ameweka ti. Kwa hivyo ile kitu mimi ningeomba, wamekuja nyumbani, sisi kama Wakristo tuwaombee wakuwe na amani, tuwaombee familia yao wawe na ushirika mzuri, waendelee maisha.
Mimi labda naongea kwa niaba ya wengi ambao Mungu aliwafungulia my uncle and aunt Emily and HEZRON to take care of. Watu wamesema hawa wawili wamekuwa watu wenye upendo, na mimi ni mmoja wapo wa wale ambao wamepitia kwa mikono yao, na najua kuna wengi hawa ndio walionitoa hapa nikienda my first college. Hata ndugu my uncle HEZRON yeye ndiye alinipeleka huko Meru College in person, and were it not for them, I would not be here.
Ni mtu ambaye mfano wake kila mtu tutapigia mfano. So he's an example for us to emulate. So HEZRON and your family, thank you so much.
Naitwa Geoffrey Mubweka na ndio hiyo. The only thing I would say, I have a friend. Si mliona yeye ni mdogo, ni kama kumbe kumbe, bibi mdogo, bwana mdogo. Kwa hivyo, thank you. Wish you merry retirement.
Nilipopata pigo wamekuwa haraka sana kuja kuninusuru. Asanteni sana, Mungu azidi kuwabariki na muendelee hivyo hivyo.
Mimi nashukuru Mungu kwa hii siku. Nashukuru ndugu yangu na mama Emily Kwa kuandaa hii siku, kutukaribisha katika hili boma lao kwa retirement yao. Mimi nawashukuru, hao walikuwa wazazi wetu. Mimi nawapenda kwa maana amenitoa mahali wakaniweka mahali. Nawashukuru sana, wamekuwa kama wazazi wetu tangu wazazi watuache, tumewachukua kama wazazi wetu. Huyu ni mama, huyu ni baba. Napokosa kitu tunawakujia, napotaka jambo lolote kuwauliza, nakuja kuwauliza, wanatuelekeza. Kwa hivyo mimi nawashukuru, nazidi kuwaombea Mungu atendee mema na walinde na aongoze na wabariki katika maisha yenu yote.
Mengi yamesemwa, lakini mimi sitaongea mengi. Kwa yale yote yamesemwa hapa ni ukweli. Ndugu yangu Hezron na shemeji yangu Emily, kweli mkono yao mahali imefika, kulikuwa na baraka. Na sisi sote vile tuko hivi, at least kila mmoja alikuwa anafikiwa na mkono ya watu. Hakuna mtu alienda bila. Haswa boma letu, Hezron na Emily wamejaribu. Kila mmoja at least mahali alikuwa amekwama, walikuwa wanajaribu kuamua. Kwa hivyo ile sisi tunaweza kumwambia nyinyi, karibuni nyumbani, na baraka za Mwenyezi Mungu nazo zizidi kumfuata. Hizi baraka hizi, ili boma lizidi kubarikiwa.
Andokona ni lweny mare obiro tiyo taling'aling'a, okedo wasika wuoro thuon tiyo taling'aling'a. Amina yo. Wang'o chaya motelo na koro tiyo taling'aling'a, obwogo wasika lela thuon tiyo taling. Amina tiyo na ruoth tiyo taling. Obwogo wasika lela Yesu tiyo taling'aling'a, otiyo taling'aling'a, Manuel tiyo ling'aling'a. Yawo tiyo taling'aling'a, maneja tiyo taling'aling'a, otiyo taling'aling'a, ruoth tiyo ling'aling'a. Duogo geno wasika wuoro, ruoth tiyo taling'aling'a, tiyo taling'aling'a, maneja tiyo ling'aling'a. Samotiyo wasika ringo, samotiyo wasika luore, otiyo taling'aling'a, maneja tiyo ling'aling'a.
Habari za mchana. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Harriet Rispa Wandei na niliongeza Kehara. Kehara mwenyewe ndo huyu hapa atajitambulisha, msikie jina.
Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni Anthony Kehara. Ninashukuru Mungu nimeokoka, nampenda Kristo kama mwokozi wa maisha yangu. Na mimi nilipata baraka kutoka kwa hii familia. Kupata Harriet was a blessing to me. Yeah, and tukaongezewa baraka pia kwa vile ukipata baraka kutoka kwa hii boma naenda ikimultiply. So tuko na kijana hapa anaitwa Gidel Kehara na tunashukuru Mungu kwa hiyo baraka. Tunataka tu kuomba baraka kwa familia ya kina dad. Kwa hii phase mpya ya maisha. Mungu awabariki na azidi kuwapatia favor and contentment and satisfaction in this phase of life. Mkikaa hapa kwa boma, mkikaa pamoja, mkitembelea watu, Mungu awasaidie kuona yale mambo ambayo amewabariki nayo na ape mioyo yenu amani na furaha zaidi. So, asanteni sana, barikiweni.
Bwana asifiwe.
Kwa majina ni Mike Mulongo na mimi ndio dada anafuata, na ninashukuru kwa sababu pia mimi nina baraka. Nasikia watu wa Bungoma wakisema wamenibariki. Bas, huyu ndio mama yake ameita Sheila, nimeitanga Sheila. Anaweza jitambulisha na niseme mengi.
Bwana asifiwe. Mi naitwa Sheila Ominde Mulongo. Nashukuru sana kwa kuwa hapa siku ya leo kwa wazazi wangu hapa, na ninawaombea mema hata mkiingia retirement, na ninawasihi mpate kupumzika kwa sababu mnakuanga na shughuli mingi kutuliko. Sasa mmeenda retirement, mpumzike. Sawa, asanteni sana.
Ni kweli, we wish you rest, we wish you good health and blessings even as you settle. Mungu awajalie na waongeze.
Bwana asifiwe. Ningependa watu wangu kwanza ndio wajiintroduce alafu ndio nitamalizia.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Brenda Murenga na nimefurahi sana kwa sababu si kila mara mtu atafikiria kushukuru Mungu kwa yale amemfanyia. Huwa tunakutana mara mingi kwa harusi, kwa matanga, lakini jambo kama hili hata sisi tumesoma. Tunashukuru Mungu. Tunaombea baba na mama wakati mzuri huku na mpumzike, na Mungu aweze kuwasaidia muendelee, kwa sababu mmekuwa mfano mwema kwetu na tunawafurahia. Mkikuja kutembea huku, mkitembelea seniors, mnatembea kwangu, hata mimi niko na juniors. Mnatembelea hao sio hao wakiwa retire. Asanteni.
Asante. So huyu ndio Nevere Junior na yule ndio Mumrembo Senior, si ndio? Haya. Kwa majina ni Castil Murenga na nimeokoka, na ningependa pia kushukuru pia kwa niaba ya mandugu zangu pia kwa kutupatia wakati rahisi. Unajua kuwa ndugu mkubwa ni ngumu pia, lakini sasa pia babangu ametuonesha vile tunaweza ishi na watu, na pia kwa hizo miaka zote mpaka vile wamefika retire wametuonesha kuwa tunaweza ishi na amani na upendo vile umeambiwa. Tunashukuru. Na vile umekuja retire, tafadhalini mpumzike. So kwa Biblia pia tunaambiwa kwa Deuteronomy chapter 6 verse 20 kuendelea. Unajua Moses alikuwa anaambia Wanaisraeli, watoto wenyu wakiwauliza juu ya Mungu mtawaambia nini? Sisi hapa sasa tunaweza sema ni testimony Mungu ametuonesha kwa kuwaweka hai na kuwawezesha hizo miaka zote wamekuwa kazini mpaka wakarudi nyumbani salama. Na pia kwetu Mungu atupatie nguvu na hekima ya kuweza kuwa watoto wanyenyekevu na pia kuweza kuwasikiza kwa wisdom yenye umepata kwa hizo miaka zote kazini. Sisi siku hizi tunarukaruka sana.
Mzee alinitangulia kuretire, si ndio? Wengine walikuwa wanafikiria sisi ni wa rika moja. Mzee alinitangulia kuretire, nikamwambia subiri. Najua mwanamke ndio shingo. Nikikuja shingo likisunguka pande hii na pande hii, nitajua kwamba tukunywe chai. Lakini Mungu amenitembeza safari. Mimi niliandikwa nikiwa msichana mdogo back in 1984. Kuna wengine walikuwa hawajazaliwa, si ndio? Na kuna wengine wamezeeka kunishinda kwa sababu ya kushindwa kujua utafanya nini. Kwa hivyo hii safari Mungu amenitembeza kutoka hapa nikienda nikirudi na nikafanya kazi. Wakazini waliniambia wanataka wakuje peke yao, ndio hamujawaona hapa. Wanasema wapangiwe wakuje peke yao. Nimetembea hiyo safari, tunatembea na mzee, tunaenda tukirudi, kwa sababu tunamtumainia Mungu na naishi. Wakati waliingia nikasema, wewe Mungu tuokoe, na Mungu alituokoa. Hii safari tumeenda, tumeenda tukirudi na tuko wazima. Mimi ninamshukuru Mungu kwa sababu kutoka around 2011 nimekuwa, kwa wale wananijua, mandugu zangu na madada zangu, kama ni operation nishafanywa mara nyingi, mpaka wakanizoea nikienda theater wakakuuliza, mama, unataka tukuwekee wimbo gani unapoingia? Mchungaji wangu wa Bujumba Mimi 2014 204 nilikuwa niwekewe chuma kwa miguu, wa replace knee zangu. Nikaambia watoto wangu, mimi kama Mungu anaishi, mi naomba miguu yangu nitembee nayo. Kafika wakati ni hip replacement. Kamwambia Mungu, mimi nataka hip yangu nitembee nikufanyie kazi. Na ndipo nimesema ya kwamba kama ninatembea na nimesimama, na nataka tu kumwambia Mungu shukrani. Msingoje saa ile nimefunika macho, mnakuja hata unataka kuoga, mwingine anakuambia ah, wewe acha kusumbua watu. Mimi leo mwenyewe nakwambia maji iko hapa, mchungaji ingia hapa, kanyaga polepole, bafu inateleza na unaoga na ninaona, si ndio? Si ni jambo la maana. Na ndipo nimesema ya kwamba hata masemeji zangu, madugu zangu, tukae hapa pamoja, hata kama hautaonja chochote, ukose kitu ya kukula, na naomba ya kwamba upendo huu tunaongea juu yake ni jambo la maana. Nataka tuonane kama kibinafsi ya kwamba wewe ni mtu kiumbe cha Mungu na mimi ni kiumbe cha Mungu. Tupendane. Deni tuko naye tu ni kupendana. Yale unaona ya unyonge ya kwangu, Mungu anashughulikia. Ndipo nimesema ya kwamba mimi mchungaji nisema ni lazima niseme tu ni asante.
Si mnasikia wamesema tupumzike? Na wanangu nasema hivi, unajua sisi kupumzika hapa ni kukula mzuri. Mimi siwezi ficha. Na si unajua hii. Sisi kupumzika hapa ni kukula vizuri. Na unajua mkini promote mimi sina kukula kwingi, hata mama hana kukula kwingi. Mnajua she's very choosy. Kwa hivyo mimi hapa ni samaki tu. Usimwambie ni saa chose ndili kubya hapana. Hiyo kausha hiyo ni mzuri. Lakini liko bya saa chose habadali. Liko bya bako madanye. Simakaule na babola. Basi. Murio muno. Kanisa nasema ni asanti wana Saint Tomaso. Hatujasahau bado tuko pamoja. Nikiingia Nairobi naomba na nyinyi. Nikiwa Bujumba hapa niko chini ya mchungaji Venerable Isaiah. Kwa hivyo muende hata mpeleke salamu, hata kabla Venerable hajasema, mpeleke salamu za upendo. Sina mengi ya kusema, nasema tu asanti. Na lile nataka kuambia ni ile. Emily ndiye ameretire mwaka jana. Yaani mwaka hii ndio ameretire. Lakini mimi hii ni mwaka wangu ya ngapi? Na si mnaona ai.
Nashukuru sana Wabujumba, mmetupokea tukirudi ama mtatudunga? Ukitudunga mwamanya lihudu tortoise, ukienda karibu inafanya nini? Inakunja. Lakini mkifungua mkono tutatembea pamoja. Nashukuru.
Mungu alituunganisha na wapendwa, hasa Mama Emily. Nilitangulia kumjua na nilimjua kwa Mothers Union. Mama alikuwa wa maida mengi kwa maisha yangu. Nilijifunza mambo mengi kwake. Mara kwa mara mmesikia akisema mama alikuwa ananilimia, hata amesema ananilimia mashamba. Emily hajanipa kazi ya kufanya garagaria kwake. Lakini ananituma, enda uangalie niko na kazi pale mama, utaenda? Nitaenda. Hata kama mwili wangu ni mdhaifu, anajua kiasi hicho. Ninaenda, ninafanya. Yeye yuko Nairobi, mimi niko nyumbani. Lakini wakati niko na jambo anauzika ndani. Nilishangaa siku moja. Siku hizi hata watoto, hata wajukuu, hakuna mtoto anaweza kula na mtoto mwingine kwa bakuli moja. Mimi kwangu ninaona hivyo. Ukipakua chakula, wapi yangu nyanya, yangu nyanya. Mtu akishika sahani, hiyo ni yangu. Sijui kama nyinyi mnaona hilo jambo. Lakini baba huyu siku moja alikuja nyumbani kwangu. Ameretire, yuko na pesa. Watu wale wameretire wako na pesa kwa mifuko. Hata mimi niliretire usome sia. Na mimi pia niko tu hele, si ndio? Niko na pesa. Baba ameretire. Lakini alikuja kwangu Na mwenzake usiku jioni sana, kwa sababu hao wakisema tu tuende wanatoka, tuende wanatoka. Na hata amefanya baba ame divert kidogo mambo yake kwangu. Hata ananipenda, ananiita tu Shombo kwa sababu ya Mungu. Haikuwa rahisi, hata mimi tutembee tu na baba hivi anakataa. Na sasa siku ile tulikuwa tunaambiwa tutembee hivi, anakataa, lakini kwa sababu yake tunaweza kutembea hivyo. Bwana asifiwe. Si amenisaidia. Basi walikuja siku moja usiku, mimi nimepika chakula na wajukuu tumekula, na mboga imebaki kidogo, na tena kunde ile hataki. Nikasema baba akirudi huwa anasema hata kama amekula mahali hata kosa kula chakula chetu. Sasa tumeweka chakula kidogo na mboga hizo kidogo. Walipokuja nikasema, ah, jameni nyinyi ni wandugu, mkule tu pamoja. Sikugawa hizo mboga, walikula kwa bakuli moja kwa nyumba yetu. Hata watoto wangu wanajua tuko hapa na pia wanawajua. Mama Emily tunapotembea na yeye hajanisengenya na mimi pia sijamsengenya. Na hata aniite saa ngapi ninaitika. Nikiwa na shida kwa maisha yangu, kuna changamoto sana, mama atapiga simu kesho yake tena asubuhi, uko mzima? Niko mzima. Uko na asanteni sana kuja kuomba na sisi.
Dada mke wangu ameshuhudia ukweli. Mimi na familia ya HEZRON is a loving family. Testimony yangu ni kwamba tu there is a loving family. Tumekuwa pamoja kwa muda, tunafanya mambo mengi pamoja, tuna upendo wa halisi wa ndani ya mioyo yetu, sio unafiki. Ile ya ndani ukifungua unapata kweli kuna upendo. But I thank God for having kuweza kunipatia nafasi kuishi dunia hii. I'm nearly 80 years. Niliretire 22 years back from Nairobi after baada ya kuwa Nairobi karibu miaka 50 nikiishi huko. Na sasa hivi ninakaribia miaka 80. Lakini kitu ilikataa kuja ni tu hii ilikataa. Amen. Bwana asifiwe. Hii ilikataa kuja, lakini ninalishwa vizuri na mke. Amen. Mimi am a vegetarian. Mimi ni vegetarian. Yaani ndisanga sali kuwili anduka bonsi alisa tawe. Lakini sisi ndisanga hu umrere sisaka and so forth. Lakini nashukuru kwa part and parcel to be associated na familia HEZRON Mulongo. Asante sana. Watoto wa Mulongo, thank you so much for accommodating us in your family. Thank you so much. Emily, you've been so helpful in our life. Mungu akubariki sana. Hatuna kitu tunaweza ongea, ni kuambia tu Mungu azidi kuwainua na kuwapatia maisha mema zaidi, kuishi ndani ya Kristo. Ukiishi ndani ya Kristo, it's much better than anything else. God bless you all. Thank you so much for coming.
Madaktari huwa wanatibu na huwa unaponya. Baba akapokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa kazi ya ibilisi shetani ambaye anaweza kuinuka katika jina la Yesu ikaweze kushindwa. Baba ni asante kwa maana wewe ni mwema.
Bwana ametubariki, Bwana ametubariki. Amina. Amina. Bwana ametubariki. Amina. Amina. Bwana ametuinua. Bwana ametuinua. Bwana ametuinua. Bwana ametuinua. Amina, amina. Bwana ametuinua. Amina, amina. Bwana ametuinua. Chingo musalaba kwenyanga niwe yamaiwe. Chingo musalaba kwenyanga niwe yama. Chingo musalaba kwenyanga niwe yamaiwe. Chingo musalaba kwenyanga niwe yama. We yama. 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 Kwenyanga niwe yama. Mama kwenyanga niwe yamaiwe.
Ila damu yake Bwana yaweza kuniokoa. Mali ya ulimwengu haiwezi kuniponya, ila damu yako Bwana yaweza kuniokoa.
Haiwezi kweli, ila damu yako,
Bwana nikuimbie haleluya. Yesu nikuimbie haleluya. Jina lako litukuzwe, nikuimbie haleluya. Bwana nikuimbie haleluya. Yesu nikuimbie haleluya. Jina lako litukuzwe, nikuimbie haleluya. Pumzisha roho yangu, nikushukuru kwa shangwe, uwatume malaika waongoze roho yangu.
nikushukuru mimi Baba, uwatume kweli, pumzisha,
Pumzisha roho yangu, nikushukuru kwa shangwe, uwatume malaika waongoze roho yangu.
nikushukuru mimi, uwatume Baba,
Bwana nikuimbie haleluya. Yesu nikuimbie haleluya. Jina lako litukuzwe, nikuimbie haleluya. Bwana nikuimbie haleluya. Yesu nikuimbie haleluya. Jina lako litukuzwe, nikuimbie haleluya.
There are some blessings that come when you tap into the anointing of the parents. Sawa sawa. Si mnajua neno la Mungu linasema honor your father and your mother that it will be well with you and you will live for many years. Hongera kwenyu Hezron na Emily kwa retire. Kuretire na kurudi nyumbani wazima ni baraka. Na pia kuretire ukiwa na ushuhuda ya kwamba Kristo ni Bwana. Tunawaombea kwamba muendelee katika hiyo njia, zaidi ya yote kufanya kazi ya Bwana. Hiyo hamta retire. Muendelee. Ile kipawa uko nayo ya hospitality, kukaribisha watu, kupika, kuhost watu, hiyo usiretire. Hiyo iendelee na Mungu atakutia nguvu. Na mkebe yako ya sukari na ya mafuta haitakosa. Ati mtu aingie useme, "Woi, sina tu mafuta ya kupika." Hapana, hiyo haitakosa. The more you give, the more God will give you back. Tunawaombea baraka na pia tunaomba kwamba mtaendelea katika kazi ya Bwana. Mkija Nairobi, St. Thomas ni kanisa yenu anytime. Na ninaomba kwamba hata wakija hapa, wamekuja retire ya kazi ya Kemri, lakini hakuna retire kwa kazi yako. Waendelee kukutumikia na kukuhudumia. Na wewe Mungu wa ajabu watie nguvu, waepushe na madhara na magonjwa katika jina la Yesu Kristo. Uwatie nguvu ya kuenenda katika njia zako, kwa sababu wewe ni mwema na ni mwaminifu. Ninaomba baraka juu ya watoto wao kutoka Castin mpaka Emmanuel. Wabariki na uwafunike chini ya damu ya Yesu Kristo. Na pia wakati watakapokuwa wakija nyumbani na kuleta wajukuu nyumbani, utawabariki. Pokea sifa na upokee shukurani. Tunakataa mishale yote ya mwovu shetani ambayo inaweza kuinuka kinyume chao. Tunaikemea ishindwe katika jina la Yesu Kristo. Macho mabaya ya shetani yasiwaone katika jina la Yesu Kristo. Nazunguka hii boma na damu ya Yesu Kristo, nikiomba uwepo wa Roho Mtakatifu uendelee kukaa nao na kuwaongoza.
Pokea sifa na upokee shukrani katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Familia hii is a God fearing family. Nilijua hii familia mwaka 2002 nikiwa mchungaji hapa, nikifanya chini ya Reverend John Ouyo, mimi nikiwa curate, yeye akiwa vicar in charge. Hata nikaanza mpango ya harusi, they played a key role in my life. Unaona hii pete, hii pete hata sikujua, aliniambia tu pima hii pete kwenda kutafutia Nairobi. And it's one of the best petes that I have. Kwa maana haishiki rust, ni nzuri sana. Yangu yote na ya mama, hebu yako kama iko. Hii pete na ya mama, mnaona? Ni nzuri sana. Sijui penye walipata, waliniambia ni ya silver, sijui ya nini, lakini ni nzuri sana. Sana washukuru kwa hiyo kazi. Kazi ya pili, keki yenye tulipata kule nyumbani na Mbale ilitoka kwa mikono yao. Na wakailinda kutoka Nairobi mpaka hapa mpaka na Mbale. This family is a cheerful giver. Hezron na mama wamependa sana kanisa lao la nyumbani hata wakiwa kule Nairobi. Hapa nyumbani walikuwa wakitoa, wanatoa Nairobi tithe 10%, wanatoa nyumbani 10%. So walikuwa na tithe both parishes, St. Thomas ya Nairobi na yetu hii ya nyumbani. Nasema ya kwamba mlifanya kazi nzuri na muendelee na huo moyo ili kazi iendelee kusimama na iendelee mbele. Kwa hivyo nasema ya kwamba as you have been hospitable in Nairobi, hapa nyumbani pia muendelee kukaribisha wageni na Wakristo wote.
Ningependa kumshukuru Mungu kwa sababu ya Hezron na mkewe. Kwanza Hezron, umeonyesha upendo wa ajabu, sababu ulistaafu miaka 4 iliyopita, lakini ukasubiri mpaka mkeo astaafu ndipo muweze kumshukuru Mungu mkiwa pamoja. Huo ni upendo wa ajabu, sababu wengine labda wangesema wacha nitangulie nimshukuru Mungu, alafu wakati wako ukifika wewe pia tutamshukuru Mungu ukiwa umeshastaafu. Lakini umeonyesha ishara kwamba mna upendo, upendo imara, upendo thabiti. Ndugu Hezron nimemfahamu tangu utotoni, ingawaje ananishinda umri kidogo, lakini tumekuwa pamoja katika kijiji hiki kwa sababu mimi natoka hapa, mimi si wa mbali. Na tulikuwa tunaenda kwao, baba wazazi wake wakiwa wazima, wakiwa wangali wazima, tulikuwa tunaenda kwao kana kama ni kwetu. Nashukuru Mungu kwa sababu walipotoka Nairobi wakaja hapa, nimewakuta wakiwa hapa, wakiwa Wakristo wa hapa, nikija hapa mwaka uliopita, na wamekuwa wahudumu wazuri sana. Mwalimu ameshuhudia ya kwamba kwa kipindi kile ambacho ndugu amekuwa hapa nyumbani, mama akiwa Uganda anafanya kazi, ameendelea kuwa mhudumu wa kanisa letu, akitumwa hapa. Hata mimi nikimtuma nenda mahali fulani uhubiri, awende unyakilishe, yeye yuko tayari kutumwa, manake yeye ameitwa. Ingawaje alistaafu kama lady na kule Nairobi, lakini aliporejea hapa nyumbani aliendelea kumhudumia Bwana, na tunashukuru Mungu kwa sababu ya huduma hiyo. Mama, vile umerudi nyumbani, umejiunga na mume wako, tunaomba kwamba muungane, mshikane mikono, muendeleze huduma ile ambayo mmeitiwa, kwa sababu ni mwito wa uimbaji na huduma ya ushauri, kama vile imeshuhudiwa ya kwamba nyinyi ni washauri. Tutawahitaji, tuungane na viongozi wa parokia ili tuweze kuendeleza huduma ya ushauri na huduma ya nyinginezo ambazo mtapewa ya mahubiri na mengineyo. Tutaungana pamoja naye. Asante sana kutuheshimu na kutuhusisha katika mpango huu wa shukrani. Mliponieleza kama mngependa kumshukuru Mungu, na nikafurahi kwa sababu ni jambo adimu sana. Sio wengi ambao wanakumbuka kumshukuru Mungu baada ya kustaafu. Nimejitambulisha, naitwa Isaya Buya, nampenda Kristo kuwa mwokozi wa maisha yangu, nikiwa padri wa parokia ya Bujumba na kidikoni wa kidikoni la Bujumba. Wabariki watumishi hawa Hezron na Emily na familia yao, e Bwana, waliokuja kutoa shukrani na sifa zao kwako kwa kutambua wema wako kwao. Na sasa wanapojiweka wakfu kwa utumishi wako, tunaomba kwamba utawapaka mafuta ya Roho wako Mtakatifu, ili kwamba huduma watakayokutolea kanisani na kwa wote walio na mahitaji kwa jina lako ilete utukufu kwako. Bariki kutoka kwao na kuingia kwao tangu sasa na hata milele. Na sasa mjiweke wakfu kwa Bwana katika yote mtendayo, na karama zenu zote na mwenendo wenu wote na siku zenu zote, mtafute kumtukuza Bwana katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Ehoro mwana, ayo ni ehoro mwana. Ehoera babu na mwamba, ehoro mwana, ayo ni ehoro mwana. Ehoera Amos wako, ehoro mwana, ayo ni ehoro mwana. Ehoera Philip Okoti, ehoro mwana, ayo ni ehoro mwana. Ehoera Levis Majale, ehoro mwana, ayo ni ehoro mwana. Ehoera Kristo Kemo, ehoro mwana, ayo ni ehoro mwana. Ehoera John Odongo Jasuba, ayo ni ehoro mwana. Ehoera Jo Adongo, ehoro mwana, ayo ni ehoro mwana. Ehoro mwana, ayo ni ehoro mwana, ni ehoro mwana. Ehoro mwana wa mberi, ehoro mwana, ayo ni ehoro mwana. Ehoro mwana wa mberi, ehoro mwana, ayo ni ehoro mwana. Ehoera nga mukele, ehoro mwana, ni ehoro mwana. Ehoera bwena bwibo, ehoro mwana, ayo ni ehoro mwana. Ehoera ngo oyati, ehoro mwana, ayo ni ehoro mwana. Ehoera aringo nyura, ehoro mwana, ayo ni ehoro mwana. Omusiani mung'ayo aringo, ayo ni ehoro mwana. Akayo, akayo amberi. Akayo amberi.
Ha, ha, ha. Tumeuona mkono wake Bwana.
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda.
Ni kweli we muweza.
Ulitamka vitu vikawa, neno tulatosha.
Ukisema umetenda.
Bahari Shamu Israeli, uliwavusha.
Kawatoa utumwani.
Watumishi wako umewapa yote waombayo.
Ikiwa umependezwa.
Uamualo hakuna wa kulipinga, hakika we ni Mungu
wa vyote.
Unatawala dunia na vilivyomo, makuu umeyatenda.
Jehova,
hakika tumeona,
tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno.
Baba kweli, Na umetutoa mbali kweli,
Umetutoa mbali, ukatushika mkono mahali uliona pekee
Mungu chini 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 yao
chini hata juu, watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele.
Mungu Na tutakusifu Wanakusifu. Walio haki hutoacha, uliwaahidi hata mwisho wa dahari.
Watu wako umewapa mamlaka kwa jina lako Yesu.
Waponye.
Aha, huna ubaguzi, wote ni sawa kwako, umetuita Yesu.
Tupone.
Aha,